Aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga ameweza kukashifu vikali kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kwa kile anachodai kuhujumu serikali ya Kenya Kwanza kupitia maandamano yanayoendelea kushuhudiwa na wafuasi wake. Mwandishi wetu Pati Makoha Mabai na taarifa hiyo.
Akihutubu eneo la Kipsisi, eneo bunge la Mlima Elgon, kwenye fainali za michuano ya soka iliyofadhiliwa na hazina ya CDF eneo hili, Mabonga amehoji kuwa maandamano yanayoshinikizwa na mrengo wa Azimio yanazidi kuharibu uchumi wa taifa hili, kando na kuhatarisha maisha ya wananchi wengine, akimtaka Odinga kusitisha maandamano hayo.
Mheshimiwa Raila, you may have a message to this country, but your strategy is wrong. Wakati rais wa sasa William Ruto alitengwa katika serikali, hakufanya maandamano. That is what you could be doing today. Not kupeleka watoto wenyewe maandamano na wako wamekaa umewateua katika mabunge za East Africa. Na wewe na Kalonzo, alafu mnaambia watoto wenyewe enda barabarani. Hii uchumi ya taifa ilikuwa katika shimo. Wale walisikia mipango ya serikali wakati walisema mchukue mbolea mpande mahindi. Saa hii ukiangalia mashamba ya watu, hata ukiwa na nusu eka, si mahindi na ng'ara. Kuna mgonjwa anapona na Panadol na kuna mgonjwa lazima afanyiwe upasuaji. Hii uchumi ya Kenya ilifika mahali lazima ifanyiwe upasuaji. So mimi naomba watu wa mlima, na nyinyi si watu wa kudanganywa, si ndio? Tupange hii serikali vizuri 2027 tujue mbivu na mbichi.
Aidha, hatua ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya kunukuliwa kwenye vyombo vya habari akilalamikia hatua ya maafisa wa usalama kutaka kufanya upekuzi kwenye makazi ya mwanawe jijini Nairobi kikashifiwa na Mabonga, huku akimtaka Kenyatta kumshauri Odinga kusitisha maandamano.
Akionyesha huruma kwa watoto wake vile wanaambiwa ya kwamba rudishe weapons that they have them in their custody. Akalia vile wanatesa jamii yake, na akasema yeye alipeana serikali, hakukuwa na shida. Wazungu wanasema respect is earned. Rais mstaafu Kenyatta, ungekuwa mzuri wakati ulionekana kwa media, ungesema hivi: mimi candidate yangu alikuwa Raila Odinga na tulishindwa kura. Waache kuharibu mali ya Wakenya, wakubali uchaguzi itakuwa 2027, tukutane tena uwanjani. You are not condemning what your candidate is doing to this nation. Una sabotage the economy of the country. And you see, when you remain silent, some of us believe that what they are saying that you are funding hii watu ya maandamano, we agree at the back of our mind that what you're doing or what they are suggesting is true.
Kwa upande wake mbunge wa eneo hili Fred Chesebe Kapondi akisema maandamano haya hayatarejesha chini gharama ya maisha.
Serikali yetu imeweka mikakati, walitupatia mbolea kwa bei ya chini, tutavuna mahindi, hata gorogoro imeteremka chini. Lakini huyu jamaa anaitwa Raila, kazi yake ni kuambia watu wake vaa masufuria, twenda maandamano. Unajua kama wewe ni mwanamume, ukiambia watu twenda maandamano, tangulia. Wengine baada ya kumuunga mkono wale walikuwa washindani wake, kazi yao ni kuvaa masufuria kwa vichwa. Itawezekanaje wewe ati kwa sababu hakuna chakula kwa boma yako utasema sasa kazi ya sufuria imekwisha, unatoa nje. Kazi ya mwiko imekwisha, unatoa nje.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.